Na wiki ijayo mimi mwenyewe nitashiriki pale Tanzanite kama watakuwepo wanasalia pale, ili niendelee kutoa elimu kuhusu nini serikali inafanya na nini ambacho kinatakiwa kifuatwe kwa mujibu wa sheria. Mimi niseme Jumapili ijayo kama wataenda eneo lile pale, mimi nitafika kwenye eneo lile pale niungane nao. Kwanza nitafanya nao ibada pale, lakini pia nitaendelea kutoa elimu ni namna gani jambo hili linashughulikiwa, na serikali haina mpango wowote wa kuzuia haki ya mtu ya kuabudu. Lakini nina nini la kusema kuhusu ili swala la Gwajima katika ngazi yetu sisi kama wilaya? Kwanza naendelea kuwapongeza waumini, wameonyesha utulivu mkubwa leo, wameswali pale Tanzanite kwenye ukumbi wakiwa na utulivu na hakukuwa na rabsha yoyote. Lakini pili, tayari mazungumzo tunaendelea nayo jinsi ya kuwaelewesha na kuwaelekeza ni namna gani jambo lao linaweza likashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu tunafuata utawala wa sheria. Kama amri imetolewa, cha kwanza ni unaenda unaipinga amri ile, na wameshafanya hivyo, wako mahakamani wanapinga. Lakini hapa katikati, wakati wanaendelea na kupinga kule mahakamani, sisi tunatumia busara zaidi ya kutokuwazuia kufanya ibada. Na hata leo pale Tanzanite wameenda wamefanya ibada yao vizuri, na hakuna mahali popote walipoingia kwenye mushkeli na jeshi la polisi. Kwa hili na wapongeza sana. Na mimi niseme Jumapili ijayo kama wataenda eneo lile pale, mimi nitafika kwenye eneo lile pale niungane nao. Kwanza nitafanya nao ibada pale, lakini pia nitaendelea kutoa elimu ni namna gani jambo hili linashughulikiwa, na serikali haina mpango wowote wa kuzuia haki ya mtu ya kuabudu. Hili halipo popote. Tufuate sheria, tufuate maelekezo, tufuate miongozo na kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hata hili nilitaka iondokane hiyo taharuki ambayo ingeweza ikajitokeza ya kwamba labda sasa wamefungiwa kanisa lao, wameenda kusali sehemu nyingine, tumewafata, tumebomoa, yani kila tunapo. Hapana, hakuna sababu hiyo na wala hilo halijafanyika.
Kutoka hisi huenda Tanzanite nayo ikabomolewa.
Hapana. Kwa hiyo mimi niwahakikishie hakuna ubomoaji uliofanyika kama vile ni tunafanya witch hunting au kuwatafuta waumini wa Gwajima. Hapana. Wale wana haki ya kuabudu, wana haki ya kumtumikia Mungu wao, na sisi kama serikali tutailinda haki hiyo. Nilitaka tu nifike hapa mimi mwenyewe kuonyesha kwamba kilichotokea hakuna ubomoaji uliofanyika, ni utekelezaji wa notice ambayo ilishatolewa zaidi ya miezi 2. Ukienda kwa mtendaji wa mtaa anayo, na wao wenyewe kanisa wanayo. Ukimtafuta mchungaji mtume Daniel Mwaikugile ambaye ndio mwenye kanisa hili la Kiluteri la Afrika Mashariki, na yeye ana hii notice. Kwa hakuna mahali popote ambapo serikali imeenda na kusema sasa wanapoenda watu wa Gwajima na sisi tuwafuate tukawabomolee. Hakuna kitu kama hicho.
Na nimeona askari pia wa jeshi la polisi wanaendelea kudhibiti ulinzi na usalama mara zote ambapo waumini wa Gwajima wanafanya maombi yao, ikiwemo hata leo pia walikuwepo nje ya ukumbi. Hili litaendelea hata wiki ijayo ambapo wanasema watakwenda kujumuika nao, na kwa nini wanaendelea kukaa karibu yao licha ya kwamba wao wamesema sasa hivi hawatafanya vurugu wala kubeba mabango?
Sasa hiyo ndio ambayo tunataka itokee. Na mimi nimesema hapa awali, nimewapongeza waumini wale kwa sababu ujumbe wao ni wao kuendelea kupata haki ya kuabudu, na sisi kama serikali tutailinda haki yao ya kuabudu. Sawa. Zile vichembechembe ambavyo vilikuwa vinajitokeza vya kuleta mabango vya uchochezi ambao ni watu wengine hata sio waumini wa kanisa lile, walikuwa wanatumia fursa kwa sababu kanisani hatuonyeshi vitambulisho. Sawa. Anaona kwamba kanisa liko pale tayari, kulikuwa kuna hii changamoto, anaingia na mbango wake pale kutaka kufikisha ujumbe wa harakati zake. Sasa kanisa, waumini wale sio wanaharakati, wenyewe kazi yao pale ni kumuomba Mungu wao awabariki kwa namna ambavyo wanamuomba. Kwa hiyo hawahusiki na harakati zozote ambazo watu wanazifanya. Sasa mtu anayetaka kuja kuingia kwenye kivuli cha kanisa kufanya harakati, huyu ni lazima tumdhibiti. Ni lazima tumdhibiti. Hatuwezi tukaa kama serikali tukawachekechekea watu ambao wanataka kuingiza harakati ndani ya dini. Hilo haliwezi kuruhusiwa. Harakati, kama unataka kufanya harakati zako, toka tukuone unafanya harakati zako nje na usitumie mwamvuli wa dini kufanya harakati. Kwa jeshi la polisi linaendelea kuwepo kuhakikisha kwanza hali inarudi kuwa ya utulivu, hali ya amani inaendelea kuwepo, waumini haki yao ya kuabudu itaendelea kulindwa. Ndio maana hakuna mahali popote leo hii walipozuiwa kufanya ibada. Wameenda pale Tanzanite, wameruhusiwa, wamefanya ibada katika hali ya kawaida tu. Ndugu mwandishi, kwa nini basi nisingetoka mimi kama mkuu wa wilaya niende niseme kwamba hapa Tanzanite hamna kibali cha kufanya ibada, eneo hili sio kanisa, ni ukumbi, hauruhusiwi kufanya ibada? Mbona hatujazuia kama sisi tuna nia mbaya ya kuzuia watu kufanya ibada? Wameenda Tanzanite, wamefanya ibada yao, wameondoka, na jeshi la polisi lilikuwepo pale. Ingekuwa ni sehemu ambayo labda serikali ina roho mbaya ya kuzuia watu kuabudu, tungeanza na Tanzanite kusema pale sio sehemu ya ibada.
Ardhi, matumizi ya ardhi hayaruhusu ibada kufanyika, tumeruhusu, na wiki ijayo mimi mwenyewe nitashiriki pale Tanzanite kama watakuwepo wanasalia pale, ili niendelee kutoa elimu kuhusu nini serikali inafanya na nini ambacho kinatakiwa kifuatwe kwa mujibu wa sheria.
Ikitokea Askofu Gwajima akajumuika na wewe hiyo siku na waumini wengine kwa ajili ya kusali, nataka kufahamu ataruhusiwa kuendesha ibada na hakutokuwa na shida ya kukamatwa kwake?
Kwanza, hakuna mahali popote ambapo amezuiwa kwenda kufanya ibada. Yaani hakuna mahali serikali imesema Gwajima haruhusiwi kusali. Sidhani kama umeona hiyo kauli popote. Hiyo kauli ya kwamba yeye haruhusiwi kusali haipo. Yeye mwenyewe ndo anajua huko alipo, aidha anasali au hasali. Na kama atataka sasa kutokeza kuja na yeye kusali, kwa sababu na mimi niko katika sehemu ambayo waumini wake wanasali au wanaabudu, hilo ni maamuzi yake yeye mwenyewe.
Na hatosumbuliwa.
Lakini serikali haijamzuia kusali mahali popote. Kilichozuiliwa ni kuendesha shughuli za kanisa, sawa, la Glory of Christ, kwa sababu ya matamko ambayo yalikuwa yametolewa huko nyuma yanayohusisha kanisa na harakati ambazo ni lazima vitu hivi viwili viwe vimetenganishwa. Na wao tayari wameshafuata utaratibu wa kisheria kwenda kuchallenge maamuzi yao. Sisi tutasubiri itakapotolewa amri tofauti na ile, basi hatua zitachukuliwa za.
Sasa hapa nilikuwa nasema kwa sababu haya matamko yametolewa na yeye Askofu Gwajima yalipelekea kanisa kufungwa. Kama ataonekana sehemu nyingine ndani ya Ubungo akifanya ibada pengine na kutoa neno kwa waumini wake, kutakuwa na shida kwake au ataruhusiwa?
Sasa lazima akajiongoze na barua ambayo amepewa yeye kama kiongozi wa kanisa. Huo ndio mwongozo ambao anatakiwa aufuate. Endapo atakiuka yale yaliyoelekezwa kwenye barua, basi ajue kabisa ataingia kwenye mkono wa sheria. Kwa sasa ni nini anachoenda kukisema? Maana mimi siwezi kuforesee atazungumza nini, atazungumzaje, katika mazingira gani na katika hadhira ipi. Hayo yote ni mambo ambayo yanaweza akawa ya kufikirika, lakini as long as anafuata sheria, sidhani kama kuna mahali popote mtu atahangaika naye. Lakini akikiuka sheria, akikiuka maelekezo yaliyotolewa na serikali, lazima mkono wa sheria utakuwa dhidi yake.
Na haja kutafuta kama mkuu wa wilaya eneo hili pengine kuzungumza naye tu, kiachilia mbali kesi inaendelea mahakamani, lakini labda kutaka kujua kama anaweza kupata eneo jingine au mkazungumza tu mazungumzo kama ya mtu na kiongozi wake, kwa sababu anafanya shughuli zake kwenye eneo lako.
Hapana, hajafika ofisini kwetu, hajataka kuja kututafuta. Lakini na mimi nimeshafanya kikao na kamati ya amani ya wilaya, viongozi wa dini nimewaita, nimeongea nao, nimewasikiliza, na bado tunaendelea kufanya nao mazungumzo, kwa sababu wao kazi yao ni pana kuhakikisha kwamba kuna amani na utulivu katika eneo letu la wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo tunaendelea na mazungumzo na viongozi wote wa dini kuhakikisha kwamba tunapata amani na utulivu katika eneo letu.
Sasa nikuuliza hivyo kwa sababu watu baadhi huenda wanatafsiri kutoonekana kwake hadharani kwamba labda anakimbia jeshi la polisi inamtafuta, wanataka kujua kwamba anatafutwa au yuko huru tu.
Kwamba jeshi la polisi likikutafuta, my friend, litakupata. Umeelewa eh? Yaani sidhani kwamba eti yeye amejificha na jeshi la polisi halijaamua kumpata au linamtafuta, kwa sababu ingetolewa warrant, sawa kwamba anatafutwa na jeshi la polisi aende akaripoti kituo cha polisi. Lakini kwa sababu hayo yote hayapo, mimi nadhani libaki tu kwamba lilishatolewa agizo kwa kupitia msajili kuhusu shughuli za kanisa lile, na agizo lile bado lipo na ndilo ambalo sisi tunaendelea kulisimamia.
Kwa kuhitimisha, kama ulivyosema, eneo hili kuna jiwe inaonekana hapa kote huku kunatakiwa wavunje, na notice bila shaka umewapa wote. Pengine kwa watu ambao nauliza kwa niaba ya wale ambao wanaweza kauliza baada ya hii habari kwamba sasa kama wale wameondolewa, notice ilitolewa na wameondoka pale, watauliza hao wengine ambao bado wanaendelea kuwepo kwenye ile eneo, sije sasa wakahisi huenda kwa sababu ya yale uliotaka yasionekane kwamba watu wasitafsiri hivyo kwamba kwa sababu waumini wa Gwajima walikuja hapa ndio maana hata kama kulikuwa notice imeharakishwa haraka kuambia waondolewe. Hao wengine ambao wako hapa bado wapo, wala wameondoka. Sio kwamba pengine hili lilotokea ndio limesababisha.
Hapana, halijasababisha, kwa sababu ile notice ilikuwepo na wenyewe wanafahamu maeneo haya yametwaliwa kwa mujibu wa sheria, kwa wenye fidia walishalipwa fidia zao, ni maeneo ya wazi ambayo hayatakiwi kuendelezwa. Na nitoe rai kwa wale wengine ambao bado wapo na wenyewe taratibu taratibu waendelee kutoa maendelezo yao ili kupisha eneo ambalo linatakiwa libaki wazi kwa matumizi ya hifadhi ya barabara.
Sasa.